Fupi ya kukabidhi magari kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya katika wilaya zetu mbili, wilaya ya Mbozi ambayo iko makao makuu, lakini wilaya ya Ileje. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ndugu viongozi, ni kweli wakuu wa wilaya katika wilaya hizi mbili walikuwa na changamoto kubwa sana ya magari, na tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya jemedali wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuachia fedha kwa ajili ya kununua magari haya. Magari ya viongozi hawa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hata ukienda kusoma kwenye dashboard za magari ambayo walikuwa wanatumia, kilomita ambazo magari yameshatembea ni zaidi ya kilomita 300,000. Sasa imekuwa na gharama kubwa sana katika kufanya matengenezo, lakini kuweza kutekeleza majukumu yao imekuwa ni changamoto kubwa sana. Wilaya ya Mbozi ni wilaya ambayo ndio wilaya kubwa yenye kata nyingi, lakini ina watu wengi na population wise ni kubwa. Kwa hiyo huyu mama kufikia kule kwenye maeneo yote ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini hali kadhalika wilaya ya Ileje tunafahamu hata jiografia jinsi ilivyo kule. Mara ni milima kupanda na kushuka, na jinsi ambavyo kumekaa kule kunahitaji mtu kiongozi awe na gari ambayo ni imara. Na tutakumbuka Mheshimiwa DC alikuwa na ziara ya kijiji kwa kijiji. Sio alishamaliza, ushamaliza Mheshimiwa DC? Kwa sababu ya gari, si ndio hivyo? Kwa sababu tunaamini kwamba gari ikishapatikana Mheshimiwa mkuu wa wilaya atakwenda kumaliza sasa ziara ya vijiji vyote katika halmashauri ya wilaya ya Ileje. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, magari haya unakwenda kuyakabidhi leo yana thamani ya shilingi milioni 456 yote mawili. Pale katikati tulipata changamoto upatikanaji wa magari. Utakumbuka kuna wilaya zingine wamepata magari ya ambayo mimi naona kwamba sio magari ya kazi, lakini sisi tunashukuru Mungu kwamba tumefanikiwa kupata magari ambayo at least yanakwenda sambamba na nafasi ya viongozi wetu, lakini na kazi kubwa ambayo wanakwenda kuifanya.
Kwa jukumu muhimu lililotukutanisha ambalo ni upatikanaji wa vitendea kazi kwa ofisi zetu mbili za wilaya. Najua tayari ofisi mbili walishapata kwa maana ya wilaya mbili, zilibakia wilaya mbili, na leo tunahitimisha sasa, wote watakuwa na vyombo vya uhakika vya kufanyia kazi kwa maana ya usafiri. Mimi nishukuru sana serikali pamoja na Rais kwa uamuzi wa kuruhusu kutengwa kwa fedha kwa ajili ya kuwezesha wakuu wa wilaya kupata vyombo vya uhakika vya kutekelezea majukumu yao. Lakini nishukuru pia sekretarieti ya mkoa kwa kuratibu na kuwezesha kupatikana magari haya. Tumeona kwenye baadhi ya wilaya wamepata aina tofauti ya magari ambayo ukiangalia unajua kabisa hapa safari itakuwa ina nani, lakini hizi ni gari imara ambazo tuna uhakika zitadumu. Na wito wangu kwenu waheshimiwa wakuu wa wilaya Ileje na Mbozi, yatunzeni magari haya ili yaweze kuwahudumia ninyi kwa muda mrefu na yaweze kuleta matokeo ya matarajio ya serikali ya kutoa huduma kwa urahisi na kwa karibu kwa wananchi tuliopewa dhamana kuwaongoza. Hiyo ndio kazi ya vyombo hivi. Tusipitilize service tukafanya tuko bize sana na ratiba tukawa tunapitiliza muda wake wa kuvihudumia, na vyenyewe vinahitaji kuhudumiwa. Kwa hiyo muda wa kuvihudumia tuvihudumie. Mwisho mimi niwashukuru wote kwa kushiriki pamoja nasi kwenye hili tukio la awali. Niwakaribishe mkoani. Sasa niko tayari kuvikabidhi, alafu twende kwenye tukio la pili la msingi kule juu. Asanteni sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu wa Songwe ambaye leo ameongoza zoezi la kutukabidhi vitendea kazi kwa maana ya magari ambayo yatatusaidia katika kazi zetu za ukuu wa wilaya huko vijijini. Na kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini sambamba na hilo tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pia kwa kutuona na kutuwezesha kuweza kupata magari haya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naahidi kwamba gari hili la mkuu wa wilaya Ileje nitalitunza ili tusije tukakwama katika kutekeleza majukumu ya serikali. Asanteni sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza kabisa kama alivyoanza mwenzangu, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha asubuhi ya leo na kutukusanya hapa. Lakini pili, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoendelea kufanya. Lakini pia nishukuru serikali kwa jinsi ambavyo wameona umuhimu wa wakuu wa wilaya kupata vyombo vya usafiri.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumesimangwa sana kupitia haya magari, hasa na wale watu wengine wa upande wa pili. As if yani it's a favor mkuu wa wilaya kuwa na gari. Kwenye basic needs zamani tulikuwa tunajifunza kwamba ni chakula, mavazi na malazi, lakini kwa maisha yanavyokwenda usafiri ni sehemu ya basic need. Kwa hiyo wametusimanga sana, oh, mabilioni ya pesa yameenda kwenye magari ya wakuu wa wilaya. Neno la Mungu linasema wataendaje wasipopelekwa? Wataendaje wasipopelekwa? Sasa sisi tutawafikiaje wananchi kule chini ikiwa hatutapelekwa? Na tunapelekwa na nini? Na vyombo hivi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais aliyeweka pamba masikioni, akaona wasikilize wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, wale wote ambao hawana magari, tumepatiwa vyombo. Sisi ahadi yetu ni moja tu, kuvitunza ili viweze kudumu, viweze kuhudumia wananchi kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo hii sio favor, ni sehemu ya kitendea kazi cha mkuu wa wilaya ili aweze kutekeleza majukumu yake. Naomba habari ziwafikie. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.